Yohana 17 mstari wa 17, utakuta Yesu akifanya sala moja ya ajabu sana: uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Na mtakatifu azidi kutakaswa, uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Kwa nini? Kwa sababu kati ya kitu ambacho shetani atatumia kukunyang'anya utayari, kuna vitu vingi sana ukisoma hapo vizuri kwenye ile mifano niliyokuwa naonyesha, kuna mifano kadhaa. Unaona yule mtumishi alikwamishwa na rafiki zake. Kijiwe kinakuita katika siku hizi za mwisho. Huwezi kuishi kwa kufanana na mtu mwingine, unaishi kufuatana na nyakati hizi. Mungu amekuita kufanya kitu gani? Tuna muda mfupi umebaki. Unaweza ukasema mbona ninaona wengine wanafurahi tu, wanafurahi tu. Haina shida, huwezi kujua wao wameitwaje. Wewe ni cha kwako, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa vita vya Idi Amin nilikuwa jeshini na tulikuwa wanaume wengi kambini, kiasi ambacho nilifikiri wanaume wote wameisha mjini. Sijawahi kuona wanaume wengi namna hiyo. Wadada walikuweko, lakini kwa kuokota walikuweko. Siku nilikuwa zamu, naongozwa na fande, nilikuwa kwenye kambi moja kwenye mkoa mmoja, sitaki kutaja. Tunaenda kuchota maji mjini, tuko kwenye magari na maboza ya kuchukulia maji. Tuliingia mjini, nilikuta wanaume wengi kweli mjini. Nikashangaa sana. Nikasema sasa hao jamaa wako mjini wamekaa tu, wanaendelea, mwingine ana duka lake, mwingine yuko sokoni, mwingine anaendelea ofisini. Na watizama, najua tu hao wanaenda nyumbani kwao. Kambi ilikuwa ndogo kiasi ambacho kwa sababu halikuwa limeandaliwa kwa watu wengi, ilikuwa mobilization maalum. Kwa hiyo tunalala mahali popote pale ambapo unapata kwa kulala. Tuna stand by number 1. Wale nyinyi mlioko jeshini mnaelewa maana yake ni stand by number 1, hutoi hata buti. Unafundishwa mpaka na namna ya kulala na silaha. Nilishangaa sana. Unaweza kaelewa nilivyoondoka mjini, navyowashangaa wale watu. Nashangaa kweli. Lakini ni sawa sawa na kizazi hiki hata wakati huu. Ukianza kutizama wengine kwamba wanatega, usiende namna hiyo. Tizama kama wewe ndio unatega. Kaa kwenye zamu yako, fanya kile ambacho Mungu anakuitia. Taifa liliamuaje kwamba wengine twende vitani, wengine wafanye kazi ya kuendelea na maendeleo ya nchi na waende ofisini? Walikuwa na maamuzi sahihi kabisa. Lakini sisi tuliokuwa jeshini tusije tukafikiri wengine walikuwa ni wategaji. Kulikuwa na mgawanyo ambao sisi hatukujua. Na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Fanya kazi yako. Usiishi kwa kuangalia wenzako wanafanya fanyaje. Kama kipawa chako kinaita, tembea nacho jinsi Mungu anavyotaka. Ni ofisini, ni kazini, ni mahali popote pale, kwenye biashara, fanya. Lakini ufanye ukijua ya kwamba yuko karibu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ndio maana lazima uwe mwangalifu sana mafundisho ambayo unapata. Kama unapata mafundisho yanayokuondolea utayari wa kumsubiri Bwana, fikiri mara mbili. Kwa sababu yanakufanya usijali, yanakufanya usiwe na utayari. Unaishi kama vile tutakaa milele. Lakini dalili zinaonyesha ya kwamba Yesu karibu anarudi. Atarudi lini? Biblia haisemi. Lakini kwamba ishara zinatuonyesha kwamba amekaribia, ishara zipo. Kwa hiyo Biblia inasema, inaposema kesheni, maana yake jiwekeni tayari. Unapojiweka tayari maana yake nini? Hakikisha umevaa sawa sawa. Kwa lazima ukae mkao wa kwamba kuna siku nitajibu, kuna siku nitajieleza, kuna siku nitaulizwa. Unapoona maombi yanaongezeka, wengi sana wanasikia mzigo wa kuomba na hawajui ni kwa nini. Hizi ni siku za mwisho. Kati ya kitu kimojawapo kitakachoongezeka kikubwa ni nguvu ya kuomba, ili kuweke msukumo wa kukaa vizuri saa yoyote ile. Na utakuta katika siku hizi za mwisho mafundisho ya maombi ya toba yataongezeka na mafundisho ya kupinga maombi ya toba yataongezeka. Kingine kitakachoongezeka ni ile mtu kujiuliza kama yuko okay. Yuko okay. Yesu akitokea saa hii niko okay, niko okay. Ukijiuliza namna hiyo ni dalili ya kwamba uko kwenye siku za mwisho.